Mimi ni mama ntilie, ndio.
Ndio. Mama Ntilie. Mama Ntilie, wewe upo hapa ukifanya biashara ya chakula. Hali ya biashara ikoje?
Hali ya biashara sio nzuri kiujumla, kwa sababu watu mwanzoni pale wakawa wanakuja kuja wengi wengi, wafanya biashara, wafanya kazi wa hili soko wakawa wengi wengi, na biashara tukawa tunaionaona, lakini kwa saizi biashara sio nzuri, ni ngumu, kwa sababu watu wameenda sokoni, soko kuu.
Okay, hiyo ndio imepelekea kuwa na biashara sio nzuri kidogo.
Sio nzuri, Sio nzuri kidogo.
Amiri Nyimbo.
Amiri Nyimbo, wewe hapa ni kama nani kwenye soko hili la Kiumba Makatani?
Ndio. Mimi ni kama mkazi.
Ni kama mkazi ambaye unashughulika kupakia na kushusha au kupakia tu au kushusha tu?
Ndio. Vyote kwa napakia na kushusha pia.
Hali ya sasa unaionaje katika shughuli zako za kupakia na kushusha?
Hali yangu tuseme kweli si mbaya sana, ila bado hatujakaa vizuri kutokana na kazi tunazozifanya kutokana na mazingira jinsi tulivyokuwa nayo.
Agizo la mkuu wa mkoa Anthony Mtaka kuwaamuru wafanyabiashara wafanye kazi zao za biashara ya mazao popote wanapotaka kufanyia, na hiyo ikapelekea baadhi ya wafanyabiashara kuondoka hapa katika soko hili na waliobakia ni wachache. Unaionaje hali mara baada ya agizo hilo?
Tuseme kweli, kiupande kwanza kabisa sisi wenyewe upande wetu wa kazi wanatuchanganya mabosi. Kwa sababu hata vile vile pia ukazi wetu unakuwa ni mgumu, kwa sababu tunakuwa hatuelewi tufanyie kazi sehemu gani, kwa sababu kila sehemu inakana inakuwa ina soko, huku kuna soko, kuna soko. Kwa hiyo agizo la mheshimiwa lile si kwamba lilikuwa baya, ni zuri tu, ila sisi wenyewe wakazi tunaathirika. Sawa, kwa sababu tunatoka kule mpaka tutumie nauli mpaka hapa, au wanaotoka huko waweza kutumia nauli mpaka kule. Sasa inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tunapata changamoto nyingi sana kwenye ukazi wetu.
Okay. Nini ambacho unaweza ukasema labda kwa serikali?
Kwa serikali naweza kusema hivi, tunaomba tu watusaidie wao wenyewe wakae kama wafanyabiashara na viongozi pia wafanyabiashara na watu wa wapi wanasema halmashauri, ili waweze kutusaidia tujue soko kamili liko wapi, kwa sababu ndio tunashindwa kuelewa, umeona? Sababu tunatoka nyuma nanili kwa majumba yetu, tunashindwa sehemu ya kuelekea, hatuelewi sasa tufanyie kazi wapi. Tukiwa kule tunafanya kazi, lakini tukiwa tena huku tunafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo sisi wenyewe tunakuwa tunapata changamoto, kwa sababu naweza nikakaa kule nikakosa kazi, na umeona naweza nikaja tena huku nikakosa kazi, kwa sababu inakuwa sina sehemu maalum ya kutulia.
Okay.
Kwa hiyo kwa msaada tulikuwa tunaomba wao kama viongozi wakae wajadili juu ya hili swala, ili na sisi wenyewe tufanyeje, tukatengamaa, kwa sababu na sisi wenyewe tunategemea bosi zetu, kwa bosi zetu walivyokuwa wanayumba na sisi tunayumba vile vile.
Okay. Kwa majina